Life Fitness.
Kama unavyoona ndugu mwanahabari, tumejiandaa kwa takriban mwezi mzima kwa ajili ya pambano la Reagan Losa na Meshack Mwakemwa, lakini kwa kusikitisha sana ni kwamba tumefunga safari ya kutoka Dar es Salaam jana kuja hapa Iringa kwa ajili ya pambano la Jumapili ambaye pambano lilipangwa liwe tarehe 31. Tumepewa taarifa kwamba pambano halitakuwepo tena, limesogezwa mbele. Meshack sijui kafiwa na baba yake, ana msiba. Sasa tunashangaa kwamba taratibu zilitakiwa zifuatwe, kwamba tulitakiwa tupate notification siku 7 kabla ili tujue, kwa sababu unajua kumwandaa bondia kwenye pambano ni gharama kubwa sana. Tumeingia gharama ya kusafirisha watu na sisi wenyewe na delegation yote ya watu takriban 9 kutoka Dar es Salaam hadi hapa. Sasa kufika hapa Iringa tunapewa taarifa kwamba pambano halipo. Kwa hiyo tunasikitika sana, ni masikitiko makubwa sana. Tumeshaingia hasara na taratibu zinafahamika. Ni kwamba kama walijua pambano halitakuwepo tarehe 31 ilibidi watuambie mapema. Sisi tumetumia pesa. Ingekuwa vyema busara itumike tu upande wa ambaye alikuwa anaandaa ili pambano, ambaye ni promoter, kuweza kuturudishia gharama zetu ambazo tulizotumia. Na
Pambano saini mkataba.
mkataba upo, tunao, tulisaini mkataba, na ni baada ya kusaini mkataba ndio tuliwekeza hela ya kuandaa ili pambano. Na kama kungekuwa mabadiliko yoyote ilibidi watuambie mapema. Lakini sasa sisi tumekuja hadi hapa Iringa ndio tunakuja kupewa taarifa kwamba pambano halipo. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa. Nadhani baraza la ngumi lipo na hata umoja wa mapromota upo, nadhani lazima waingilie kati kujua namna gani tutafidia hizi gharama tulizozitumia. Kila kitu kilienda sawa. Siku 2 kabla tujaja tulipewa confirmation kwamba siku ya kuondoka Dar es Salaam ilikuwa ni leo tarehe 29. Na sisi tukaja mapema kidogo, tulifika jana tarehe 28. Ni kwa masikitiko ndio tunakuja kuambiwa kwamba pambano limeahirishwa kwa sababu ambazo hata ziko nje ya uwezo wetu sisi. Ndio tupo kwenye mchakato sasa kuwasiliana na uongozi wa Baraza la Ngumi ya Kulipwa nchini ili kuangalia ili swala litakuwaje kwa gharama tulizozitumia kwa takriban miezi miwili. Bondia wetu tumekataa pambano nyingi. Kuna pambano la Uturuki ambayo tumelikataa, kuna pambano la Dubai ambayo tumelikataa kwa ajili ya kuandaa pambano hili la Mwakemwa. Sasa end of the day tunafika Iringa tunaambiwa kwamba pambano halipo.
Habari ndugu zangu wa Tanzania na habari ndugu zangu wa Kongo ambaye wanaoishi hapa Tanzania. Naomba samahani kidogo, taongea na Kikongo juu nikaongea na Kiswahili najua wa ndugu zangu wa moja wa moja wa Tanzania hawezi sikia neno ambaye nataka ongea. Probleme zawa naza na souci makasi mpona komba oyo nauti na Dar es Salaam na ye awa na Iringa mpona kobunda na Meshack Mwakema. Mais to préparer, tosali presque un mois mobimba ya préparation. Kokoma awa totikali na 2 jours mpona komba, mais baye koloba ke Meshack akobunda te. Bo wana eperturbe nga mwa moke.
Anaosema hivi bondia wetu ana huzuni kidogo. Kwa sababu gani? Tumetoka huko Dar es Salaam na kuja hapa kwa pambano, na wameongea huko kila kitu kuhusu shida ya pambano. Wamesema kweli pambano itapitikana Jumapili tarehe 31. Kufika leo hii tumefika, tumepata taarifa kama bondia ule tunayesubiria kupambana naye maana ana msiba. Sasa ana msiba kwa nini hatujapata taarifa kabla ya hiyo pambano, kabla tupate taarifa ya kusafiri kutoka Dar es Salaam hadi hapa? Tulishafika, tunafanya magharama yetu, Tunalipa mahotelini, tunaweka mafuta kwenye gari. Hiyo kweli hawajatutendea haki. Tunaomba kamati ya nini ya ngumi iangalie shida hii na itutendee haki kupitia vitu vyetu tumetoa, hela imetoka, nini imetoka. Hatuwezi tu ametustukiza tu ana msiba. Sisi tuyajua masuala ya msiba. Ndio hiyo nani, sijui na wengine ya kuongeza.
Et puis koza eloko moko na okelela mpona bakonzi na biso vraiment ya ligue ya boxe ya Tanzanie. Vraiment boyeba ndenge ya kolandela makambo oyo, mpo baboxeur ebele baosalaka azoprépare combat, ayebi soki ata ami retire na combat, koza décision ata moko te oyo bakonzi ya jeu na biso ya makofi bakolandela ye te, koza infraction bakokatela ye te. Donc il faut balandela makambo wana makasi.
Anasema kamishi kama kamati ya wale wakubwa wanafuatiaka shida ya ngumi. Kama kuko mtu anakataa ugomvi, anaukataa tu ghafla hivi, na bondia mwenzake yule wapasha kwa kupigana kupambana naye alishafika kwenye nini hii tukio, kuna kitu gani wakubwa wanaweza kuleta jibu, solution gani inaweza kupatikana pale kupitia hii shida inayotokea hapa? Jua haiwezekani tu kabisa mtu kuna pambano na watu washasafiri wanafika kwenye tukio, mtu ajitokeleze tu nina msiba. Na kuna siku kuna ugomvi, pambano lipita huko Uruki, kama Uruki sijui niseme Urusi, alipambana kabla ya ile msiba, alikuwa na msiba akaenda kupambana huko kabla ya siku mbili, alienda kupambana kabisa huko. Ina maana shida ya masuala ya msiba ilikuwa shapita tayari. Jua alikuwa na msiba, alienda kupambana. Kwa nini asipambane tena hapa? Na bondia mwenzio anamsubiri hapa. Sasa wale wakuu wa kamati ya mambo ya ngumi watusaidie kumaliza hii shida, kwa sababu sisi tumetoka mbali, tumejitahidi kutoka huko paka hapa tuliokuja, tunamsubiria watutafutie solution.
Ok, merci beaucoup. Nalingi donc fédération ya boxe ya awa eloko oki kosala mpo tosignaki contrat tosignaki, copie ya contrat na eza déjà. Et puis avant-hier nasolaki memema na manager ya boxeur wana, atuninga boni santé, alobi santé eza nango bien. Oyo nakoki kosenga fédération ya boxe awa elandela makambo wana, mpona tosignaki contrat, bafutanga mbongo na ngai, mpo nga naza déjà sur terrain, naza prêt mpona kobunda. Nabimi Dar es Salaam ntina Iringa mpona bunda, naza prêt. Ye aza prêt te, nga bafuta nga lar na ngai, mpo tosali mwa préparation ebele, presque un mois préparation eza ebele.
Anayosema hivi kwenye nani kamati ya federation ya mambo ya ngumi imtendee haki, kwa sababu ye alishafika kwenye tukio, anasubiri pambano. Kama pambano haijafanyika, lazima ile kamati mtendee haki, mlipe hela yake, kwa sababu walifanya mkataba. Walifanya mkataba kabla ya pambano hii, na mkataba ipo. Walifanya mkataba kabisa. Na kuna ule kocha wake wa mtu mwenyewe ule alipasha kupambana naye, Meshak, manager wake alimpigia bondia wetu na kumuuliza vipi mambo inaendeleaje, akamwambia sawa, mimi nipo tayari.
Manager.
Ina maana kila kitu kote kilikuwa sawa. Kama wao wamegoma upande wao, ile sisi haituhusu. Sisi tupo tayari. Kamati kweli ya nani ya ngumi itutendee haki.
Aya, nashukuru sana kwa kunipatia sauti. Si tuna masikitiko sana kwa kuona vitu kama hivyo vinatoa kutokea Tanzania kwa mchezo ya ngumi. Tuna bondia wetu tunatoka naye Dar es Salaam kufika paka hapa Iringa. Tulikuwa magharama walifanya kuanzia mwezi wote mzima alikuwa anapambana, alikuwa na mazoezi. Lakini kitu kinatupatia huzuni sana kwa kuona mwishoni ya munajua tayari mtu akikuwa anafanya mazoezi kuna vitu anajiima, kila kitu anakeka kiko vipi hivi na hivi kwa ajili akwa pambane. Lakini kunafikia mwishoni inakuwa kusema ke bondia amekimbia. Sasa kukimbia kule amekimbia, Kamati wa ngumi, munawaza nini? Munafikiria kitu gani? Maana sisi tumetoka Dar es Salaam tunachama vitu vyetu, tumekuja kumpeleka bondia wetu. Na bondia amekuja kukuta mwenyewe kupigana naye ndo kashakimbia. Kamati wa ngumi, mtuangalizie. Tuna masikitiko sana. Tuko chini ya miguu yenu nyinyi wakubwa. Wanasema Kongo na Tanzania ni watoto wa mtu mmoja. Na tunatuku na siri moja. Kama mnataka kuangalia hata marehemu Magufuli alisema Wabembe wanaishi Kongo, wanaishi Tanzania. Kama tunataka kuongea hivi, tunatoka siri ya watoto wa mtu mmoja. Mtuangalizie tu, tuna machozi sana. Hatuna na kia kuongea kingi, lakini mtufikirie kwa sana wakati tunalikuta kwa nchi ya Iringa. Ndio kitu nataka niongee tu basi.
Sawa, kwanza mimi kwa jina naitwa Mwachi Adamu, ni kocha wake wa Reagan. Namshukuru Mungu tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na vya kutosha. Ila sasa ni ujanja ujanja tu. Lakini sisi tunaomba kamati ya ngumi ifuatilie hili swala kwa sababu tumepoteza gharama zetu nyingi sana. Yaani gharama nyingi sana zimepotea mpaka tunafika hadi hapa leo siku ya pili. Na biashara ambayo jinsi tulipo hapa tunatumia ni pesa tu. Kwa hiyo naomba kamati ya ngumi ifuatilie, iangalie, tufuate haki zetu. Kwanza mimi nashukuru Mungu, ni mchezo wa ngumi. Ni mchezo ambao kiasi kuwa mtu unajinyima kila kitu. Kuna vitu vingi tu ambao kiasi kuwa kwanza ni bondia yangu Reagan, ni kwamba jinsi alipo sasa hivi ni kijana. Na kuna mambo mengi sana ambayo kiasi kuwa ya ujana anaepusha kwa sababu ya kujiandaa kwa sababu ya bondia. Sasa nashangaa ambao kiasi kuwa mtu inabidi afanyiwe ambao apate haki zake. Msaini aliweka mkataba vizuri tu na ambao kiasi kuwa waliongea vizuri, na mpaka tunafika mpaka kuanzia jana au kuanzia juzi ungetuambia kwamba bwana bondia 1 2 3 hivi na hivi, lakini swala hilo hawajatuambia.
Bwana, kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kututoa Dar es Salaam na kufika hapo Iringa, tumefika salama. Lakini tuna masikitiko makubwa kutokana na pambano ambalo litajika ifanyike Jumapili tarehe 31 mwaka 2023, ambaye itakiwa pambane ndugu yetu Mkongomani Reagan, ambaye alitakiwa pambane na ule mwenzio wa Mbeya. Sasa tunashangaa pambano zimeandaliwa karibuni mwezi mzima na pambano lipo. Na sisi mpaka tumeondoka jana huko Dar es Salaam kuja Iringa bado tunasiliana wale jamaa na wanasema pambano lipo. Sasa kwa nini kipindi tupo Dar es Salaam hawajatuambia kama huyo jamaa alifiwa? Na huyo jamaa akatoka kupigana huko Urusi. Kabla yeye kupigana huko Urusi, kabla ya kuondoka huko Urusi, na maana baba yake mzazi alikuwa shafariki kitambo tu. Na baba yake alifariki siku mbili kabla. Yupo pale Mbeya. Na mzazi alifariki na alipanda ndege akaenda Urusi kupambana. Sasa leo iweje wakati sisi tumekuja hapa Iringa kupambana, watambie kama jamaa baba yake amefariki? Na maana baba yake mwingine ndio kafariki au yule yule ndio endelea kufariki? Maana sasa tujielewa. Huyu jamaa baba yake kishafariki na alienda Urusi kupambana. Sasa leo tuambie baba anakufa tena, inakuwaje hapo? Kwa hiyo sisi tunaomba tu tutendewe haki, kwa sababu unajua tumetumia gharama nyingi sana. Gharama nyingi sana. Kwenye haki ya kulipa, ina maana huyu bondia yetu anatakiwa alipe haki yake. Kwa sababu kashajiandaa, kapoteza energy nyingi sana na yupo Iringa kwenye ambaye ilitakiwa tukio lifanyike. Sasa leo hiyo ikasema huyo jamaa sio amefanya baba yake. Kwa hiyo sasa sisi tunaomba tu ndugu yetu pambano, kamati ya ngumi ya maandalizi Tanzania, na tunaomba yani watende haki jamaa, ndugu yetu apewe hela yake, ili siku nyingine wakiandaa pambano kama hili lifanyike. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa hapo sisi tunatuomba tu ni haki tu itendeke, jamaa ndugu yetu alipe hela yake. Kwa sababu hii ambayo wamefanya inakuwa sio. Jamaa hajafiwa, na kama alifiwa na maana alifiwa kabla yeye kwenda Urusi kupambana. Umeshanielewa? Sasa leo tena watuambie kama jamaa amefiwa. Sasa tunaelewa vipi sasa? Wakati sisi tuko hapa. Ina maana yule jamaa alichungulia dirishani, aliona kama huyu jamaa ndugu yetu, nikienda hapa, kwa sababu unajua kwenye ngumi tunavyojua sisi, alivyoenda kule Urusi, ina maana kuna pointi ambayo alipoteza. Ushanielewa? Na ameshuka. Na angekuja tena hapa, na angepigwa juu, kwa sababu angepigwa na angeshuka tena. Kwa hiyo kashachungulia ili nisipoteze nani yangu. Ewa mimi nimechungulia dirishani nisiende. Unaona? Sio tatizo la kufa. Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo, sisi tunaomba tu ndugu yetu atendewe haki yake, halipo hela yake. Ili siku nyingine mkialika mkongomani tuje, lakini bila hivyo itakuwa kidogo vigumu, kwa sababu sisi na Tanzania ni wandugu.
Kwa hiyo asanteni sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Iringa hapa kama unavyoona ndani ya mkoa wa Nyanda za Juu Kusini Laleki. Bane, mkoa ambao kidogo baridi sana kama unavyoona hivi, tofautisha na maskani kule nyumbani Dar es Salaam, joto kwa sana. Bane, kilichokuwa kimenileta huku mimi Dragon Kaizo UKC TV, kilikuwa kimenileta swala lilikuwa nileta ni kuhusiana na pambano kati ya bondia Meshack Mwankema Reagan Pacho kutoka nchini Kongo ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam, ambaye Reagan Pacho amewasili kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya kucheza pambano na Meshack. Nisikilize vizuri kwa makini. Kilichonifanya mi UKC TV, ukiniona nimefunga safari nimeenda sehemu fulani, ujue kuna ngumi, na ngumi kweli si mchezo. Kwa sababu gani? Ukiangalia bondia Reagan Pacho ana nyota mbili kwa sasa. Tukienda kwa bondia wetu Meshack wa Tanzania ambaye ni mkazi wa mkoa wa Mbeya ana nyota 1.5. Bana, kwa maana hiyo rekodi zao zinafuatana. Yani fight itakapochezwa baina ya hawa watu wawili, yani ni fight kweli, si mchezo, yani kazi kazi. Kwa maana hiyo ni pambano ambalo kusema kweli mimi lilinishtua kiasi kwamba nikaacha shughuli zangu na majukumu yangu mengine huko jijini Dar es Salaam, nikafunga safari kuja huku kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mchezo huu na kuhusiana na fight hii, ili nyinyi wapenzi watazamaji wa UKC TV muweze kupata burudani zaidi kuhusiana na mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Ni mara yangu ya kwanza kufika ndani ya mkoa wa Iringa, lakini vile vile nimeweza kuwaona wenyeji wamenipokea vizuri sana. Asante sana. Lakini tunasikitika kuona kwamba pambano halikufanyika. Meshack ametuma ujumbe ghafla tu. Watu wakiwa wameshafika hapa tayari kabisa kwa ajili ya tukio kamili, yani siku ya leo ndio ilikuwa siku ya kupima uzito. Umeona bana? Na siku hii ndio siku ambayo taarifa inapatikana kwamba Meshack amefiwa na baba yake. Sasa hiyo taarifa imevunja pambano. Sasa watu wanashindwa kuelewa pambano limevunjika vipi, na bondia Reagan Pacho anapata vipi haki zake za msingi, kwa sababu amekuja kucheza pambano tayari kabisa kama makubaliano jinsi yalivyokuwa na kama alivyosaini mkataba. Bana, nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa kwa niaba ya wadhamini wetu Alpha Key Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi. Wanapatikana pale Kariakoo, jirani kabisa na China Plaza. Hakikisha unawaona kuweza kupata vifaa mbalimbali vya michezo na kila aina ya vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya fitness ya nzima katika maisha ya mwanadamu. Bana, hayo ni machache niliyokuletea. Nimeweza kumuona Reagan mwenyewe akiongea kwa masikitiko na timu nzima aliyotoka nayo, ndugu zake wa Kongo aliyotoka nayo Dar es Salaam kuja hapa. Vile vile nimeweza kumuona na meneja wake, naye vile vile alikuwa naye kwake ya kusema. Yote nimewawekea hapa ndani ya UKC TV. Sina mengi zaidi isipokuwa ni hayo. Nikiripoti kutoka hapa Iringa ndani ya Nyanda za Juu Kusini, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.